إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام الله وبركات الله عليهم وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukafika tena katika Ijumaa nyingine, siku ya kheri, siku ambayo iko katika miezi ya kheri. Ndugu zangu, ikiwa tuko mwisho wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ambapo tunatarajia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai kwenda katika mwezi mtukufu wa Muharram, twatakiwa tuhakikishe ya kwamba tunazitumia siku hizi katika njia nzuri. Miezi hii mitukufu ni miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia akatuambia, wala msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu, kwa maana msije mkatenda dhambi na msije mkaacha kufanya khairati. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tukithirishe katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale ambao hawajasoma Suratul Kahfi wasome. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala dua, Allah atupe takwa na imani, Allah atusamehe makosa yetu, Allah atupe mwisho mwema, tusife isipokuwa ameturidhia. Waliotangulia mbele ya haki Allah awakunjulie makaburi yao, awasamehe madhambi yao, awape majirani katika majirani wema, na awajalie wawe katika pepo ya juu pamoja na waja wema na manabii na maswahaba. Na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa ya haraka ili warudi wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambazo zinafaa. Ndugu zangu, tukiwa bado tunaendelea na mazungumzo yetu ambapo tulimaliza kuizungumza ibada ya hija, tukaingia katika kuizungumza ziara ya mji wa Madina, na wiki iliyopita tuliweza kuzungumza ziara katika msikiti wenyewe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukazungumzia kuhusu kumzuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia tukazungumzia kuhusu Raudha min Riyadhil Janna, sehemu inayoitwa Raudha katika sehemu ya msikiti ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza kuhusu sehemu hii, na tukaeleza kuhusu kuwazuru maiti ambao wako katika viwanja vile vya Baqi. Leo tutaendelea au tutamalizia katika suala hili la ziara ya mji wa Madina. Ndugu zangu, kabla hatujaizungumza Madina, tuguse kidogo juu ya mwezi unaokuja, mwezi wa Muharram. Huu mwezi ndio mwanzo wa mwezi wa Kiislamu. Sisi tumezoea kwa Kiswahili Swahili kwamba tumepeleka kwamba kuna mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, lakini kitafsiri lazima tufahamu ya kwamba Muharram ndio mwezi wa kwanza katika mwezi wa Kiislamu na hii Dhulhijja ndio mwezi wa mwisho katika mwezi wa Kiislamu. Ndugu zangu, kalenda ya Kiislamu ilipatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Hapa ndipo ilipopatikana kalenda ya mwezi wa Kiislamu. Kwa hivyo historia ya jinsi gani ilikuwepo hii kalenda ambayo watu wanaitumia, ambayo ni kalenda inayoanzia kuhusu suala la Nabii Isa.
Hii kalenda ambayo tumezoea kuita ya kizungu kwa maana ya Kikristo, hii ni kalenda ambayo inazungumzia historia ya Nabii Isa. Lakini kalenda ya Kiislamu imeanzishwa na kupendekezwa na sahaba Omar bin Khattab pale alipotoa maoni ya kwamba kwa nini Waislamu ikiwa sisi tayari tuna dola tusiwe na kalenda yetu. Kwa hivyo ikaanzishwa kalenda baada ya watu kupendekeza mambo mengi, ikaonekana ichukuliwe historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhama kutoka Maka kuja Madina. Kwa hiyo pale tunapoona kwamba tarehe ya Kiislamu inaitwa Hijiria kwa maana ya kuhama, ni kuanzia wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka mji wa Maka baada ya kupata mateso makubwa, kupigwa, kudhalilishwa, akahama. Na watu walihama katika awamu tofauti tofauti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama yeye akiwa na Abubakar kwa kificho kikubwa sana, kwa sababu walishatolewa watu, wakaahidiwa watu watakayemkamata na kumuua au kumleta basi atazawadiwa zawadi kubwa. Lakini pia wapo watu kama kina Umar bin Khattab ambaye alihama kutoka Maka kwenda Madina mchana kweupe, na akatoka barabarani akitangaza kwamba yoyote ambaye anataka kukaa eda wake zake na watoto wake wawe mayatima basi anifuate mimi, mimi leo nahama naenda Madina. Huyu alikuwa ni katika simba wa Mwenyezi Mungu ambaye alijiamini sana katika wakati wake. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, tutaanzia katika kuizungumza tena ziara ya Madina pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotoka katika mji wa Maka akaenda katika mji wa Madina. Sehemu ya kwanza aliyofikizia ambayo ilijengwa msikiti, na msikiti wenyewe unaitwa Masjidil Quba, upo katika mji wa Madina. Huu ndio msikiti wa kwanza kabisa pale kujengwa katika mji wa Madina. Hapa ndipo palipoanzia msikiti. Sasa wakati tunapokwenda pale Madina, ni sehemu muhimu sana kwenda kuizuru. Hii ni msikiti muhimu sana. Pale mahali pana historia mbili. Historia ya kwanza ndiyo sehemu ya kwanza kujengwa msikiti pale, lakini pia pale mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwasifu watu wa sehemu ile kwamba ni katika watu wasafi mno. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, mtu ambaye yupo katika mji wa Madina akatoka nyumbani kwake hali ya kuwa ameshachukua udhu, ametawadha, akaenda mpaka katika msikiti ule wa Quba akaswali rakaa mbili, huyu analipwa sawa na mtu aliyefanya umra. Kwa hivyo unapokuwa katika mji wa Madina usiache kwenda katika Masjidil Quba hali ya kuwa umetoka nyumbani ukiwa umetawadha, ukaenda na udhu wako ukaswali rakaa mbili. Ndugu zangu, lakini pia pale katika mji wa Madina kuna msikiti unaitwa Masjidil Qiblataini, Masjidi Al-Qiblataini. Msikiti huu historia yake kuitwa msikiti wa vibla viwili ni kwamba watu walikuwa wakiswali pale. Zamani Uislamu ulipoanza ilikuwa watu wakielekea Baitul Muqaddas, watu wakielekea Jerusalem, ndipo ilipokuwa kibla cha Waislamu. Jambo lile lilikuwa linamtia sana machukivu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati walipokuwa wanaswali hapa, katikati ya swala iliteremka aya ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa elekezeni nyuso zenu Maka, elekezeni katika nyumba tukufu Al-Kaaba, yani sasa kibla chetu ni Al-Kaaba. Kwa hiyo katika swala moja watu walikuwa wakielekea upande wa huku, wakageuzwa wakaelekea upande wa huku katikati ya swala. Ndipo ule msikiti ulipokuwa na jina la Qiblataini, yani watu waliswali wakaelekea huku na wakaswali wakaelekea huku. Kwa hivyo hii ni sehemu muhimu pia ya mtu kwenda kuitembelea. Lakini pia katika mji wa Maka kuna sehemu ambayo inaitwa Sabatul Masajida. Hii misikiti saba ambayo iko pale, vimejengwa vimsikiti vidogo vidogo katika vita vilivyokuwa vinaitwa vita vya Handak. Waislamu hapa walitaka kuvamiwa katika mji wa Madina. Kulikuwa na mmoja kati ya watu ambao walihamia kutoka Russia, ambaye kule kwao walishazoea mambo ya vita, kwa hiyo wakatoa ujuzi. Mmoja katika maswahaba akatoa ujuzi ule wa watu kupigana kupitia kuchimba mahandaki ili maadui wasiweze kuwaingilia. Sasa yale mahandaki yaliyochimbwa ndio kumewekwa alama zile za misikiti midogo midogo inaitwa Sabatul Masajid. Hii pia ni sehemu muhimu ambayo Muislamu anatakiwa akifika katika mji wa Madina akaitembelee. Lakini pia katika mji wa Madina kuna kisima.
Kisima ambacho kimenunuliwa na Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Huyu alikuwa ni katika maswahaba ambao ni tajiri, lakini pia ni tajiri ambaye moyo wake ni tajiri. Kulikuwa na kisima ambacho kulikuwa kuna Myahudi akiwauzia watu maji. Sasa Uthman bin Affan akajaribu sana kumshawishi ili amuuzie kile kisima. Yule bwana kwa kujua kwamba akimuuzia Uthman atawapa Waislamu watu wachukue maji bure, akawa hataki. Uthman akamzunguka yule bwana kwa kumdanganya, kwa kumwambia basi wewe niuzie nusu yangu na nusu yako. Yule Myahudi akafanya tamaa akamuuzia. Ikawa katika kile kisima siku tatu ni za Uthman, siku zilizobaki ni za huyu Myahudi. Zile siku za Uthman yeye anaacha bure, watu kuja kuchukua maji bure. Ikawa zile siku za Myahudi hakuna anayekuja kuchukua. Mwisho ikabidi yule Myahudi akakata tamaa, akamwachia kile kisima chote, na Uthman bin Affan akakiwacha kisima kile kuwa ni huru, ni wakfu, ni sadaqatul jaria, na mpaka leo kipo na watu wanaenda, wanatembea, wanakunywa maji yake. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni katika mambo machache ambayo ni katika ziara za mji wa Madina ambazo ni muhimu sana kwenda kutembelea. Eneo moja zuri, eneo moja ambalo limeupa nguvu Uislamu, eneo moja ambalo mwanadamu ukiingia katika eneo lile unasikia moyo wako umepata faraja, mahali ambapo aliishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahali ambapo pamebarikiwa, watu wake wakarimu, watu wake wazuri. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kwenda mara kwa mara katika sehemu hii, ili tupate kumzuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate kuswali katika msikiti wake. Ndugu zangu, kwa kumalizia, wale watakaojaliwa kwenda katika hija, na waomba na nawahusia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha ya kwamba unaswali swala zote kwa jamaa. Ukienda umra au ukienda hija, hakikisha unaziswali swala zote kwa jamaa, kwa sababu kuswali katika msikiti wa Maka, kila swala moja ya msikiti wa Maka inalipwa sawa na swala 100,000 za huku kwetu Uswahilini. Kwa hivyo utaona ni ukipiga hesabu unapata thawabu nyingi sana. Thawabu ukiswali siku moja ya swala tano ni sawa na uliyeswali swala 500,000 katika miji yetu hii ya kawaida. Na katika sehemu ile ya Madina, mtu ukiswali katika msikiti ule wa Madina, swala moja pale unalipwa sawa na swala 1000, na katika riwaya nyingine 10,000 za swala katika misikiti ya kawaida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, ni jambo ambalo latakiwa sana tujitahidi katika kuhakikisha tukienda katika ibada yetu hii tupo katika msikiti ule na tunaswali swala zote kwa jamaa. Lakini pia ndugu zangu, ile ni misikiti mitukufu, ni sehemu ambazo ukiwepo pale unapata baraka nyingi. Usifanye matembezi, usifanye kwamba umekwenda kufanya mashopping wala nini. Poteza muda wako mwingi sana katika kuwepo katika misikiti ile, kwani kuwepo kwake tu katika misikiti ile zinapatikana kheri sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu, atusamehe dhambi zetu, atupe kila ya kheri, atuepushe kila ya shari, atuepushe na maradhi yaliyoko duniani, aifungue misikiti hii ili watu waweze kwenda kufanya ibada za hija na umra. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.